Na tukiingia michezoni ni kwamba All Saints Embu walitamba kwenye mashindano ya shule za upili na kutoa ubingwa wa raga ya wachezaji 15 kila upande. Mwanahabari wetu Duncan Mutua anazidi kufuatilia shule ambazo ziliandikisha matokeo mazuri na hii hapa taarifa yake.
Waliandikisha historia na kuwa shule ya kwanza kutoka eneo la mashariki mwa Kenya kutoa ubingwa wa raga ya wachezaji 15 kila upande. Kwenye makala ya mwaka uliopita walimaliza katika nafasi ya pili baada ya kubwaga nje na Butula na wakarejea nyumbani na ikabidi wabadilishe mazoezi na kuanza maandalizi yao ya kujiandalia mashindano ya mwaka huu.
Even the previous year we have been working. Last year we in the finals. So this year we said no, it is not, it should not be usual because at least we are at home.
Mashindano ya muhula wa kwanza ya shule za upili yalipoanza ni watu wachache wangebashiri kuwa shule ya upili ya All Saints Embu ingetoa ubingwa wa raga ya wachezaji 15 kila upande mbele ya Butula, Mang'u na Lenana.
We have tried our best, all the skills that we had, whatever we have been training, we have utilized it in this game. And let me say it was a tough pool.
Wakiwa sasa wamejivinjika taji la kitaifa na kutangaza makali yao duniani, majukumu mengi zaidi yanawangoja yakiwemo mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yataandaliwa nchini Uganda mwezi Agosti.
We want to get the cup. We cannot be champions here and then in the East Africa we don't get the cup. Yeah.
Duncan Mutua, TV47 Michezo.